Mtakatifu wa mwalimu tena mchana huu, kwake anayesikia kwa njia ya radio ama kwa mtandao ama kwa TV cable, baraka za Bwana zishuke katika viwango vingine. Hata Bwana ukatuponye katika roho zetu, lakini utuponye katika miili yetu. Yale ambayo ni magumu kibinadamu yakawe mepesi kwako. Asante kwa maana utafanya, umefanya, katika jina la Yesu. Amen. You may be seated. Somo letu lina kichwa macho ya uzinzi. Macho ya uzinzi. Macho ya uzinzi. Neno la msingi tunalipata katika Petro wa pili sura ya pili mstari wa 14. Petro wa pili sura ya pili mstari wa 14. Biblia inasema hivi: wenye macho yajaayo uzinzi. Tuseme wote, wenye macho yajaayo uzinzi. Wenye macho yajaayo nini? Uzinzi. The eyes of full adultery. The eyes of full adultery. Macho yajaayo uzinzi. Neno hilo full ni kujaa uzinzi. Watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye adaa roho zisizo imara, wenye kuadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wanalaana. Tuko tayari kusikia neno? Aha. Biblia inazungumza juu ya macho yaliyojaa uzinzi. Ni muhimu kujua taa ya mwili ni jicho. Jicho likiwa bovu, mwili mzima kadhalika unakuwa mbovu. Lakini jicho lako likiwa zima na mwili wako kadhalika unafaidika kwa sababu macho ni mazima. Lakini jicho likiwa linakupeleka alioni, linasababisha maumivu kwenye mwili ya kujigonga mara kwa mara na kupata maumivu ya mwili mzima, kwa sababu ule mwili unaongozwa na nini? Na macho. Vile vile Biblia inapozungumza macho ya uzinzi, ni lazima tuelewe kila mtu ambaye hajamjua Mungu, kwa asilimia kubwa macho yetu kabla ya kuokoka yanakuwa yamejaa dhambi, yamejaa zinaa, yamejaa uzinzi. Hata tukienda makanisani tunasali tu, wakati mwingine tunaangalia kina dada, kina kaka tunaoweza kutoka nao, wanaoweza kuwa waume zetu ama partner katika uasherati na kadhalika. Tunakuwa na macho yaliyojaa nini? Uzinzi. Tukiokoka kama hivi, tumeokoka, tumetubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, bado kunakuwa na watu katikati yetu macho yao hayajaokolewa. Wanakuwa na macho yaliyojaa zinaa. Macho haya, mtu yote ambaye ana macho ya uzinzi ana macho yasiyotulia wakati wote, kushoto, kulia, dada huyu, kaka yule, kaka aje, amefanyaje. Hata watu wa namna hiyo ukiwaambia fumba macho tuombe, huwa hawafumbagi macho. Huwezi kuona mtu macho ya uzinzi ukamwambia tunaabudu akafumba macho, tunaomba akafumba macho. Chochote anachokiona yeye macho yake hayakufumba kwake ni mwali. Wakati wote atakwambia yani haiwezekani, utajijua tu, huwezi kufumba macho. Ujue hayo ni macho ya nini? Mshika jirani yako muulize, muangalie usoni, wewe macho yako haya ni ya uzinzi, ni ya namna gani? Afumbi macho. Yeye muda wote, ibada zote zote tangu awai kuokoka, aingiagi rohoni. Macho yake yanataka kuona kila kitu, aone, aone, aone kinachopita huko, aone kinachokatiza huko, aone anachotaka kile, anataka kuona, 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 kuona. Watu kama hawa macho yao hayatulii, na macho yao ndio yanayokosesha mwili mzima. Bwana atusaidie tuwe na macho ya rohoni badala ya kuwa na macho ya zinaa katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu, ukiokoka lazima una uwezo wa kuokoa na macho yako pia, kuhakikisha macho yako hayakukoseshi. Kile unachoangalia, unachokipeleka kwenye mwili ndicho kinacholeta hasara katika roho zetu. Lazima uangalie kwenye simu yako unaangalia nini, kwenye TV yako sebleni unatazama nini, unakokwenda kule shuleni, barabarani, kwenye harusi unatazama nini. Lazima una uwezo wa kujiepusha. Amen. Ili usiukoseshe mwili wako, usikoseshe uokovu wako. Macho yana nafasi ya kutukosesha. Kama tukiyaruhusu kile yanachotaka kuona, tunayaruhusu kuona, yanaweza kutuletea madhara makubwa sana. Amen. Lazima tuhakikishe baada ya kuokoka tuwe na uwezo wa kucontrol macho yetu, kuyazuia macho yetu, tuyaelekeze wapi, nini yatazame, nini yasitazame. Simu zetu tuangalie nini tuangalie, nini tusiangalie. Kuna vitu vichafu kwenye simu. Kwenye internet kuna vitu vya kila aina vichafu. Kwenye TV kuna vitu vichafu vya kila aina. Lazima turuhusu kipi kiangaliwe na kipi hakina maana kwetu. Pale una nafasi ya kuzuia mwili wako. Macho yanataka kuona dada yale kaa uchi, dada yale vaa nusu uchi. Macho hata ukiyakosesha, hata ukiambia msione, hayataki. Yanataka kuona, ujue ni macho ya uzinzi. Yanataka kuona sana. Yanataka sana kuona, ni macho yaliyojaa uzinzi. The eyes of full adultery. Macho yaliyojaa uzinzi. Tukiokoka tuna nafasi ya kuya control kama tunavyo control miili yetu, tunaweza control na macho yetu, tunaweza control na kila kiungo katika jina la Yesu. Na Mungu anatutaka tuwe na macho ya rohoni. Haya macho ya mwilini haya yanaona vitu vinavyoonekana vya dunia hii, nyumba, magari na fahari zake, na ambazo kwa sehemu kubwa vitu hivi vya dunia kapewa shetani. Na shetani mwenyewe kwa majigambo kabisa anamwambia Yesu, ukianguka na kunisujudia nitakupa vyote hivi, maana umpa nimpendaye. Angalia Luka, shetani anajigamba.
Anasema vitu vyote hivi ni vya kwake, umpa ampendaye. Aha. Mstari wa 6, 4:6 Luka. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yoyote kama nipendavyo. Aha, labda nianze mstari wa 5. Akampandisha Yesu juu, akamwambia miliki zote za ulimwengu, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Kwa sehemu kubwa vitu hivi vya dunia ndio miliki ya shetani. Baada ya hapa shetani anaenda kuishi motoni milele. Kwa hiyo akiwa duniani hapa watu wote humwendea ili wapewe. Naomba unisikie vizuri hapa. Watu wote humwendea ili wapewe. Mtu anataka kuwa mwanamuziki mashuhuri, haendi kuomba kwa Mungu, anaenda kwa wachawi, anaenda Freemason wamtengenezee nyota itakayomfanya aimbe vizuri. Ukikidhi masharti ya shetani, ukatoa makafara ambayo atakuelekeza, atakupa uwezo huo, utakuwa nyota, utakuwa maarufu, utazunguka dunia nzima. Unataka kuwa mwigizaji wa michezo ya radio, ya TV, uende kuomba kwa Mungu, Mungu ashughuliki na mambo hayo. Kwa hiyo wote hawa wanamwendea nani? Shetani. Naomba unifanye maarufu, naomba unipe uwezo nikubalike. Wanaenda kwa shetani, wanaingia mikataba. Unataka kuwa mchezaji bora, ulimsikia hapa mchezaji wa Kagera Sugar anaitwa nani yule? Nani? Kemi, JDB, Daudi. Aha, David, sawa sawa. David ulimsikia anasema wanakwenda kwenye kuzindikwa, kila mchezaji anazindikwa ili aweze kuwa mashuhuri kwenye namba yake anayopewa, aweze kuzuia mpira katika viwango vya kishetani. Golikipa aweze kuwa golikipa bora, uchukuliwe na timu maarufu kama hizo za duniani zinavyojulikana, uende huko utazindikwa. Hata ukiwa unacheza timu hizi za kijijini mchangani, bado wanatumia ushirikina. Timu yako inaweza kuwa Mwembe Togwa, timu yako ikiwa Lipuli, timu yako ikawa ya Chamkuguta, lakini bado manager wa timu na watu wengine, mdhamini wa timu, watakupeleka kwenda kuzindikwa. Very good. Kuzindikwa. Kwenye mazindiko unamwendea nani? Naulizo, unamwendea nani? Shetani ndio mwenye mambo hayo, ndio miliki zake hizo. Huwezi kuona unaenda unamwomba Mungu, Mungu wala asikii hizo sala kwamba nataka kufunga bao, Mungu asikii. Nataka kucheza karata, Mungu asikii. Nataka kucheza kaimba, Mungu asikii. Nataka kucheza karata, nataka kucheza drafti, hayo maombi Mungu hayasikii wala hana shughuli nayo. Hayo yanasikiwa na shetani. Nataka kuiba, nataka unizindikie bunduki ili nikienda kuiba watu wasione, bunduki yangu ifanye kazi. Huwezi kumwendea Mungu kaomba maombi kama hayo. Lakini ukienda kwa shetani ukiomba hivyo, anazindika bunduki yako. Ninataka polisi wasinione, niwe na dawa, unichanje risasi isiingie, unichanje lele lele lele, unichanje. Atakupa masharti. Kalete msichana bikira, utaenda vioni, utatongoza, utampa hela nyingi sana, utamdanganya danganya, utampeleka huko. Utaenda utakuta wasichana huko wajinga wajinga, utawapeleka wenye tamaa, unaenda unawaulia huko. Unakuja, baba nimeleta tayari. Unageuka dakika moja unakuwa katili. Mganga atakwambia muue mwenyewe, chukua hicho kisu ili uweze kuwa maarufu, ufikie lengo lako, ufikie tamaa yako, ufikie malengo. Ua. Moja kwa moja unajikuta unakata koromero la mtu. Nimbeia Utaambiwa kalale na mwenda wazimu, kichaa. Utahangaika humo barabarani unatafuta mwenda wazimu, utamdanganya we, ananuka, lakini utalala naye ili utimize masharti ya mganga. Nyinyi mnaenda kwa waganga, mnaonitazama, mnaelewa vizuri ninazungumza nini. Unaweza wengine hata wasielewe ninazungumza nini, wamekulia kwenye wokovu tangu waanze imani. Lakini wewe ambaye umeanzia huko unaelewa vizuri hapa mimi ninasema nini. Amen. Utaambiwa kalale na mwenda wazimu. Utaambiwa kalale na mtoto wako, kalale na babako mzazi, kalale na mwanao. Ndio masharti ya siku za mwisho hizi, ni hatari sana. Kalale na mamako mzazi. Utangaisha kumlevya mamako mzazi ili ulale naye utimize masharti ya mganga. Wako watu wanafanya hivyo. Hivi vyote wanaenda kwa shetani, tunataka hiki, ndio miliki. Shetani anachosema hapa, nimepewa miliki yote, ninampa nimtakaye kama nipendavyo. Wote hao wanahangaika, wanamwendea shetani. Ndio maombi wanayoyaomba. Mganga, wachawi usikiliza maombi haya ya kishetani, ya kipumbavu kama haya. Nisaidie nifunge goli, nisaidie niwe mwanamuziki bora. Mungu maombi kama haya asikilizi. Na kwa misingi hiyo utaona tukishaokolewa sasa, lazima tujue macho haya tulio nayo inaitwa naked eyes. Hizi macho haya tulio nayo hayawezi kuona mambo ya Mungu. Ndio maana hawa, hata kama umesoma, una degree, ni professor, una theology, una cheti cha theolojia cha Biblia, unaweza kuwa na cheti hicho, lakini kama macho ya rohoni hayajatiwa nuru, huwezi kuona wokovu. Hata ukiwa mbunge, rais, mtukufu rais, au whatever you call, kama macho yako ya rohoni hayajatiwa nuru, huwezi kuona wokovu. Unampenda Mungu, lakini wokovu hujui, nifanyeje niingie mbinguni, hujui. Utafuata taratibu za dini tu za kawaida. Sasa ndugu zangu, wokovu ni kitu kingine kabisa. Ukiona tumepewa neema tukaokoka, ukafunuliwa, macho yako ya rohoni yakatiwa nuru. Unajua kila mtu ana macho ya mwilini na ya wapi? Na ya rohoni. Kila mtu anayo macho mara mbili mbili, ila ya rohoni yanakuwa yamezibwa. Shetani ameyapofusha. Shetani amegeuza fikra zetu na mawazo yetu. Tunawaza habari za mambo ya dunia tu. Ndio maana ukimwambia mtu wa dunia anachoona kwamba una mafanikio, umejenga, una nyumba, una pikipiki, una mke, una watoto na kadhalika, na yuko radhi kukuruhusu uone unatembeza mkaa kwenye mvua, anakuita mtafutaji, kamanda. Akikuona uko una ujalala usiku kucha saa 8 uko unasoma, anasema huyu kijana atafika mbali. Akikuona uko unahangaika, umeacha familia yako, umehamia Geita kwenye migodi, unatafuta hela, anasema huyu ni mtafutaji. Hakuna mtu anayeweza kukucheka ukiwa unahangaika kutafuta maisha ya hapa. Lakini kama unahangaika kumtafuta Yesu, uko kwenye mvua unawahi kwenye ibada, unakimbia kuwahi kanisani, unawahi kwenye ibada, na umebeba Biblia. Wale wazazi wetu, waume zetu, ndugu zetu, rafiki zetu wakuu wanaweza kutucheka. Kanisani huko mnakimbilia nini? Utaona hata askari anakuuliza, nyinyi mnasali sali sana kanisani, mnakuwa wajinga. Hacha mambo ya kanisa, nenda kakae kwa Kaisari. Biblia inasema Kaisari mpe Kaisari na Mungu mpe Mungu. Sasa hivi wewe umeajiriwa na Kaisari, kaa kwa Kaisari. Ndio jumla ya mawazo yake mafupi yanaishia hapo. Haoni mbali zaidi. Macho yake yanamuonyesha hivyo. Kwa hiyo ukimwambia habari za wokovu azioni. Ukimwambia kuna wokovu mzuri, naenda kula neno, na wahi kwenye ibada, haoni. Nataka kuwemo nyumbani mwa Bwana, kuna fahari kuwemo pale, haoni. Anaona ni mjinga. Niko saa 8 unaomba, Baba onekana, Bwana silali mpaka mji huu umeokolewa, Roho Mtakatifu badilisha katika mji wa Nyaishozi. Roho Mtakatifu badilisha mji wa Yembe. Wachawi wote wasipate nafasi. Nafunga kazi za giza, nafunga kazi za kuzimu. Wakienda juu wagongane, wasipate nafasi kuroga watu. Bwana, na wafungulia vifungo. Jirani wa upande wa pili anasema unampigia kelele, unampigia kelele. Lakini kama unaenda kuroga, ananyamaza kimya. Unapiga piga milango, unaenda kuiba, ananyamaza kimya. Lakini akukute unaomba, tayari inakuwa vurugu mechi. Wanapiga kelele, ndio jumla ya mawazo yao. Kwa sababu hawaelewi tunachokifanya, jumla ya akili yao wanaona tunapiga kelele, kwa sababu macho yao ya rohoni yametiwa. Angalia Waefeso. Waefeso sura ile ya macho yetu rohoni yamekuwa giza, yametiwa giza, hatuoni tena kitu kingine chochote kile, tuko mbali. Angalia Waefeso 2, utaona maneno haya yanazungumza katika mstari ule wa labda tusome tu Waefeso 2 tupate picha, tusome mstari mmoja tu hapa. Waefeso 2 mstari ule wa 5 labda. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yani imeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Tumefufuliwa kutoka kwenye giza, kutoka kwenye dhambi. Mstari wa kwanza, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na nini? Na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani katika kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Unaweza kuona. Naongea na watu hapa? Naongea na watu hapa? Atendaye kazi katika wana wa kuasi. Lakini tukiokolewa tunapewa macho ya rohoni. Macho yetu ya rohoni yanatiwa nuru. Tunaona sasa. Tunaona mambo ya mbinguni. Tunajua, tunamjua Yesu vilivyo. Tunajua fahari aliyonayo Yesu. Tunajua thamani ya wokovu. Tunajua thamani ya kumtumikia. Waefeso sura ya kwanza mstari wa kwanza. Waefeso mstari wa 18. Waefeso 1:18. Tumepata? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Tuseme wote, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ndio, mjue tumaini la mwito wake na jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu na urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho yenu ya rohoni yatiwe nini? Yatiwe nuru.
Kwa hiyo mtu akiokoka, manake macho ya rohoni yanafumbuliwa. Sasa anaanza kuona, kumbe Yesu ndio yuko hivi. Kumbe kuna furaha kulisikia neno kiasi hiki. Kumbe iko fahari kwenda kushuhudia. Iko fahari kumtumikia Mungu. Sasa unakuta mtu macho yake rohoni yakitiwa nuru, anatoka kuwa na macho ya uzinzi, anakuwa na macho ya rohoni. Sema amen. Anatoka kuwa na macho ya uzinzi, anakuwa na macho ya rohoni. Macho yake yanatiwa nuru. Anaanza kuona fahari ya utumishi, fahari ya kuwa mchungaji, fahari ya kuwa mama mchungaji, fahari ya kuwa kiongozi, fahari ya kuwa mratibu, fahari ya kuwa mtendakazi kwenye kanisa. Anatumika sasa kwa bidii. Anakuja na mvua, anakuja na tope, anakuja na nini, anatia bidii mpaka watu wanamshangaa, hivi wanawapa nini kanisani? Hapana, macho yangu yametiwa nuru. Akiwa yuko gizani anaona mambo ya hapa duniani, nyumba na vitu vingine. Na mwingine anakuwa kipofu kabisa, hata hayo hayaoni. Yeye ni pombe tu na uzinzi. Mwanaume huyu analewa, ajali familia yake, ajali watoto wake, ajali mke wake, amtunzi, ana chochote anachokitoa. Mwanamke ndio anahangaika kutunza familia. Wakati mwingine anatunza familia mpaka anatunza mume wake, ndio anayemlisha. Mwanaume yeye ni cha pombe, akishika hela pombe, akishika hela pombe. Hata mwingine anaharibu familia yake kwa ajili ya pombe, anapiga mke wake, anavuruga mke wake. Mwanamke ameshazalishwa, yuko pale, hana pa kwenda, yuko hapo, anaambulia viboko, anaambulia matatizo, anaambulia ngeu za ajabu ajabu, mara kashonwe leo, kashonwe kesho. Mwanaume aone ni kipofu. Kwenye pombe kule wanawaroga, wanapofusha fikra zao, wanakuwa ni walevi tu. Ili aweze kuchangamka mpaka anywe. Hana kitu kinachomchangamsha kingine isipokuwa ulevi tu. Akiona bia zinapita hivi, moyo wake unasisimka. Pombe hizi, juzi nilikuwa naangalia TV ya Kenya, wanamwaga pombe askari wale, mpaka unashangaa. Pombe nyeusi, utafikiri kinyesi cha ng'ombe, ule weusi wake, nyeusi namna hiyo, chafu. Lakini ndio watu wanaitafuta hiyo, wanaenda kulala humo. Sasa hivi siku za mwisho, ukienda baa unalogewa baa. Kila kitu wanakifanya kwa uchawi. Wanauza duka kwa uchawi, wanauza pombe kwa uchawi, wanauza mandazi kwa uchawi. Kila kitu, kila mwenye duka anawaza kuleta uchawi, kuleta uchawi, kuleta udi, kuchoma udi, kuchoma kile, kuchoma kile. Hakuna mtu ambaye unaona anaendesha duka lake anafika asubuhi anasema Baba wa mbingu na nchi, naachilia wateja mahali hapa. Watu kama hao leo ni wachache sana. Wengi ni ushirikina, kuzika vitu, kuzika vitu, kuoga njia panda, mafuta, udi, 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 tunataka wateja, tunataka wateja. Ni mbeia. Kona zote ndio zimezagaa takataka hizo. Sasa ukienda kwenye pombe unalogewa huko, unakuwa mlevi, unajikuta uweze kufanya vinginevyo. Kaela kile unako kashika, roho inakuingia tu. Ukiwa una hela unatulia, lakini ukishika hela kuna kitu kama kinaingia, unasikia kama vile unaitwa hivi. Mtu akimuita, nikimuita, hebu ngoja nimuite hapa, nimuite Justin. Huyu amekuja bila kuitika, rudi. Ukiitwa cha kwanza unafanya nini? Unaitika. Amen. Nikikuita unafanya nini? Unaitika. Mganyizi. Basi basi basi, tosha. Unaitika kwanza. Sasa ukiwa unaitwa chumbani, hata kama jina lako ulisikii vizuri, unasikia hebu sikia, wananiita fulani, mpaka arudie tena, ananiita fulani. Sasa ukikaangwa kwenye mambo ya pombe, ukishika tu hela, ni kama unaona kuna mtu anakuita. Ni kweli? Ukishika tu hela ya kahawa, ukishika tu hela ya kunya ng'ombe, umeuza ng'ombe huko Usukumani huko, wakitoka kwenye mijadala ya ng'ombe, ukishika tu milioni zote zinaishia kwenye pombe. Anarudi kwa mke wake, hana hela, mke wake Msukuma, hali mbaya, ananuka mikojo, lakini mume wake anashika in terms of million.
Anauza ng'ombe wake watatu wa wanne, ana milioni kadhaa. Lakini zote zinaishia kwenye pombe. Na nyingine zinaenda kwa waganga wa kienyeji. Familia, nyumba hamna, maendeleo hamna, hela wanazo lakini maendeleo hamna. Anataka kuendesha gari aweke ilizi. Yaani ukishaanza kuwa mshirikina, waganga watakutesa. Mganga lazima akudanganye. Wewe unarogwa, ninaona watu wanakuroga, ninaona nyota yako mbaya. Ndio maana wana mikwara mingi sana. Wanazunguka, wanazunguka, wana ngozi, wana nini, wanafanya hivyo, wanazunguka hivyo, wanazungumza vilugalugha vya Kiarabu Kiarabu katika hali ya kukubabaisha wewe. Kwa sababu wewe huna maarifa yoyote, macho yako ni giza tu, ni kipofu. Unaona kweli, lakini utaliwa hela mara kwa mara, hela yako itaishia kwa waganga. Atakupa kitu ule, lakini kitu unachokwambia kunywa ndio kitakufanya urudi tena kwake. Anakuroga mwenyewe kwamba huyu mtu kila akishika hela awe anazileta hapa. Lakini ukija nakwambia kunywa hii itakusaidia. Kwa sababu una shida, waye mara toki rugayo mbagango huko. Ulikilo ni huko, kishika hela ni huko. Hela ambayo ingekufanyia maendeleo. Leo una maendeleo, unanitazama kwenye TV yako. Lakini hebu fikiria umeshika milioni ngapi? Nyingi sana unanitazama. Milioni nyingi sana. Zingekuinua, ungekuwa na kiwanja leo, ungekuwa na fahari leo, lakini huko vile vile cha pombe. Na sasa wengine wakishaokoka, badala macho yao kutiwa nuru waone mambo ya rohoni, ndio wanaona maisha. Nyumbani sina kochi. Nyumbani sina nyumba. Niko kwenye nyumba ya kupanga. Sasa kumbe yani maisha yangu magumu sana. Yani macho yake sasa badala ya kuona vitu vya rohoni anaona vitu vya ule uchawi ukimtoka. Maana mtu kama yule anatolewa uchawi tu, unatoka uchawi, anakuwa mwanadamu wa kawaida, anaona vitu vya nyumbani. Kwa hiyo hata akija kwenye sisi tukimwona tunadhani ameokoka, kumbe bado ni kipofu. Kwa hiyo yumo kanisani, lakini anachoomba wakati wote yeye, Mungu nibariki nipate sofa, Mungu nibariki na mimi niwe na maisha, Mungu nibariki na mimi nitoke, nataka sijui kutoboa, sijui kupasua. Mungu ndio maisha yake. Ni mbea. Kwa hiyo sasa ndio anaona ya kwamba hana hiki, hana kile, ndio anaanza kuhangaika, anaacha ibada sasa, ndio anaanza kuhangaika na kazi ili awe na maisha. Oh, unajua nisiende kanisani, inabidi nihangaike, unajua maisha yangu bwana magumu sana, nyumbani sina kitu, wenzangu kanisani naona wanavaa vizuri, mimi ndio naona sina ndara, suruali sina, nguo sina, kanga sina. Au hayo umeyaona leo? Wakati unalewa hela ulikuwa nazo, ulikuwa wapi? Hela umeshika sana lakini zote umezimalizia huko. Sasa akiokoka huyu tunadhani ameokoka, yumo kanisani, lakini macho yake hayajatiwa nuru. Na wenyewe wao kanisani wamo. Mshike jirani yako muangalie usoni. Wewe macho yako hayametiwa nuru kweli? Watu ambao macho yao hayajatiwa nuru, maombi yao ndio hayo. Baba nipone, Baba, masaa yote wao wako kwenye uponyaji tu, uzima, uponyaji. Wewe nitaka nifunguliwe, nataka nipone na magonjwa haya. Hata ukimwambia omba, Bwana, vitu vinavyonitembea, angalia vingine vipo huku, Baba, angalia, viangalie viko hapo. Unaviona? Unaviona? Baba, naomba uvitoe. Tokeni, tokeni. Miaka inakatika, anaomba vitu vitoke. Huyu macho yake hayajatiwa. Mwingine amekazana na funguo, Baba pikipiki nipate wateja. Angalia funguo hii, sina wateja kwenye kijiwe changu Bwana. Lete wateja, lete wateja. Wengine wanataja magari, mimi nalitaja jina lako Bwana. Mwingine ni maombi, maombi ya biashara, analeta nyanya, anaziinua juu nyanya. Mwingine matikiti maji. Bwana, angalia matikiti maji haya. Bwana lete wateja. Wanahangaika na hivyo maisha yao yote. Yaani wanakuwa kama mataifa. Mataifa anahangaika na hivyo. Macho yake hajatiwa nuru. Na wewe nawe unahangaika na hayo hayo, macho hajatiwa. Kwa hiyo mtu kama huyu huwezi kumuona kwenye ibada ya katikati ya wiki. Hata Jumapili umuoni. Mtu kama huyu haoni fahari ya kumpenda Mungu. Hata akija kanisani, hata ukimwambia simama tuombe, haoni maana ya kuomba. Macho yake yote yamejaa uzinzi tu.
Watu wakati wanaabudu Bwana tunakuwa, yeye wala macho anakodoa tu namna hii, anaona hata haoni fahari yoyote, macho yake yuko gizani tu. Ila useme sasa nataka mpokee baraka kutoka kwa Bwana juu ya matikiti maji. Mpokee baraka juu ya wateja kwenye kadi zako za mramba, macho yote yanamtoka. Nikisema pokea, sema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa sauti mpaka inasikika. Lakini ukimwambia neno la Mungu kama hili itika, haitiki, yuko namna hii. Yaani anakaa kwenye kiti tangu amekaa hajawahi kuitika hata amen moja hasemi. Nimbea? Hata amen moja hasemi, yuko akikaa kwenye kiti ni hivyo hivyo mpaka anaondoka. Macho yake rohoni hayajatiwa. Kwa hiyo anakuja kanisani labda azikwe, labda apate upendeleo wa kushughulikiwa akipata shida. Ngoja nikae hapa nisije nikipata shida nikakosa wa kunizika. Ndio hayo yanayomleta. Lakini mtumishi wa Mungu, macho yako yakitiwa nuru, utamtumikia Yesu. Ndio. Macho yako yakitiwa nuru, utajua kusali ni zaidi ya kuwemo kanisani. Utakuwa ndani mwako unawakwa, una shauku. Nilijua neno ili nikawaambie watu. Kwa mtu kama huyo ambaye anataka kulijua neno awaambie wengine, huwezi kukuta amelala kwenye kiti. Hata ukimtazama unaona ana imani ya kuponywa, ana imani ya kupokea, ana shauku, anataka kuijua kweli. Ana ndani mwake utaona anataka kuhudumu. Anaona fahari wanaosimama, na mimi nataka nisimame siku moja pale. Nifanyeje mpaka na mimi nisimame? Nifanyeje mpaka na mimi nihudumu? Anataka, nimemsikia mwalimu anafundisha, nataka kuwa kama mwalimu. Nimesikia dada aliye nyuma yangu anaomba, yule dada unaona anatirika, sio maneno anayatoa wapi? Yanakuja tu baba, anaunganisha. Mimi nikijaribu hii yanaisha, Bwana nisaidie maneno. Maombi kama haya yanasikiwa na Mungu. Hata maombi kama haya ukiomba, Mungu anaona nina mtu. Lakini unaona maombi mengi mtu akamwambia omba, kuimba kwenyewe tu mtu haimbi. Yaani anakuja kanisani kama dude tu. Tangu tuanze kuimba nyimbo hapo, hakuna wimbo huwezi kumsimamisha kumwambia niimbie wimbo wote wa kanisa. Hakuna hata huu. Hata mmoja haujui. Yaani wakianza kuimba tu yuko tu. Wimbo wowote ule wa kanisa ambao tunaimba pambio hapa, hakuna anayejua hata hii. Hata moja. Lakini yuko miaka gedegede kanisani, hana wimbo anaojua. Kumsifu Bwana kwake ni shida. Anafikiri kupiga makofi ni adhabu, kuimba ni adhabu. Lakini mtu mwenye macho ya nuruni anajua nimekuja leo kumwimbia Bwana wangu mfalme. Nimepiga makofi sana huko mitaani, piga makofi sana huko kwenye vyama, leo nataka nimpigie Yesu makofi. Katika jina la Yesu. Nataka leo nimpigie Yesu makofi. Nataka leo nimuimbie. Kwa hata unamkuta anaimba amemaanisha kama kazi. Yuko kwenye kuimba kabisa, hana habari na mtu, hana habari na mshiki mtoto. Lakini kama hajatiwa nuru wakati wote yuko kwa mtoto tu. Butono. Na yonke na ya mwibere, anatoa ziwa anampa. Dakika mbili akaa anaangalia huku, anaangalia huku, macho yamejaa uzinzi tu. Akiangalia huku, anatoka na mtoto wake nje. Kwenye nyasi. Somo gani umejifunza? Hata ba ana. Hata ba hana. Yumo tu kanisani. Mwingine hana hata mtoto, lakini anacheza na mtoto wa mwingine. Yuko begani. Hivyo tu basi. Ndio. Lakini mtu ambaye macho yake yametiwa nuru, mwanamke, mwanaume, nayesema na wewe, una badiliko kubwa sana. Ukikaa mahali shetani anakuogopa.
Wewe ni namba nyingine. Na shetani wakati wote anakutaka ufe, maana anajua mtu huyu akisimama hii ni namba nyingine. Amen. Mhubiri, mwimbaji mmoja aliimba alisema wewe ni namba nyingine. Anajua kwamba akisimama huyu mtu bora ufe. Kila anajua huyu mtu akisimama ni namba nyingine, hii ni hatari. Ukikaa mahali ukaingia mahali, watu watajua yuko mtu hapa. Watu walio rohoni watajua kuna mtumishi wa Mungu hapa. Hata ukikaa naye. Na ndio maana ni vizuri sana kuchagua marafiki. Sio kila mtu kanisani anafaa kuwa rafiki yako. Mtafute rafiki ambao unaona yuko rohoni. Ukiwa na marafiki ambao hawako rohoni, mazungumzo yao wamepoa kwenye kanisa, watakufanya na wewe upoe. Marafiki wengine ni wa kusalimiana tu, shalom, hi hi, kuisha habari. Lakini ukitaka yule ambaye ni close, ni wa karibu, mtafute partner ambaye mnafanana. Huyo utaenda naye, mtakuwa mnapeana mambo ya kiujenzi, ya maendeleo. Na ukitaka kufanikiwa, mtafute mtu ambaye amekwisha fanikiwa. Uweze kumtafuta mwenzio mnayefanana, atakusaidia mawazo gani? Yeye viatu hana. Ukimuuliza akupe viatu, atavitoa wapi? Inabidi utafute mtu ambaye tayari ana nini? Bwana, wewe kiatu umekipataje? Yule atakusaidia kwamba nenda mahali fulani, kiatu bei rahisi sana. Ukienda duka fulani, wale wanapunja, nenda duka lile pale, bei zake nafuu. Na ukienda pale lialia. Unaona, ana maarifa ya kutosha. Lakini kiatu hana. Kiatu nakipataje? Viatu. Viatu. Yeti manya manya miruganka. Hana maarifa. Kwa hiyo mtafute mtu ambaye unaona yuko rohoni, ndio awe rafiki yako, atakusaidia ili na wewe uinuke. Sasa unakaa na mtu ambaye kwenye kanisa muda wote anasinzia, muda wote hata somo haelewi, amenyoa denge, anavaa katakei, anasuka nywele, anaweka mawigi, ndio rafiki yako. Mtafanana tu. Wakija kukamata mwizi, na wewe lazima wakupeleke tu. Mnafanana tu. Rafiki yake alivyo na wewe ndivyo ulivyo. Hata kama uibi, lakini watajua rafiki yako wewe kama huyu yuko hivi na rafiki yake ndivyo hivi alivyo. Na ndio maana hapo polisi wakijua rafiki yako ni nani, wanaanza na huyo, watakujua huyo rafiki yako yuko wapi na kadhalika, kwa sababu mnafanana tu. Kwa hiyo ni lazima ujue unakaa na mtu ambaye unaona huyo ananipa changamoto. Lakini mtu atakwambia mshike mkono jirani yako, ndio anaamka usingizini. Haleluya. Yaani mshike mkono jirani yako, yeye ndio saa ya kuamka usingizini. Huyo kaa naye mbali. Cheki ule mstari, angalia pale. Hapana. Mstari huu hapana. Huu sawa sawa. Ngoja nikae mstari huu. Nina watu watanipa changamoto. Kwa hiyo macho yakitiwa nuru, utafanya kazi ya Mungu kwa juhudi, utaimba kwa juhudi, utaimba kwaya, sio kubembelezana. Utatoa, sio kubembelezana. Utatoa unalia, yani kwa furaha, na una fahari kumtolea Mungu. Ununguniki, upate shida, unayo fahari kufanya kazi ya. Na utaona watu ambao macho yao yametiwa nuru wakikutana pamoja, moto unawaka. Wakianza maombi unaona uko juu ni kama moto unapelekwa. Hebu chukua sasa, ngoja nikupe mfano mwepesi tu. Chukua mtu ambaye sio muombaji, alafu mwende huku chini kwenye uvungu huku, mwende mkaombe. Wawili tu au watatu.
Wewe uko Baba onekana, una habari, mkono wako ulio hodari, nasimama mahali hapa namuombea mtumishi wa Mungu, Bwana azidi kumpaka mafuta, karama ziwe dhahiri Bwana. Kama watu, kwa nini watu wataja waganga wa kienyeji walitaja jina la mtumishi wa Bwana? Kama walikuwa wanamtaja Ibrahimu, wamtaje Robert. Kama wanamtaja Elia, wamtaje mtumishi wa Mungu Robert na kadhalika. Shuka huyu ambaye si mwombaji, yeye yuko tu namna. Maneno yake huwezi kuyasikia mpaka ile saa mliopatana kuomba masaa mawili, hujasikia neno hata hili. Yaani wewe ndio unanguruma peke yako. Kwa hiyo watu kama mkiwa kwenye maombi wote hawa sio kukaa nao, mnaachana, watafute grupu la wenzao ambao wamepoa poa. Sasa mkichukua ni wote ambao mnafanana, mkaenda huku chini, huku moto unawaka. Huyu huko anaomba Baba onekana, huyu huko anaomba Baba onekana. Amen. Huyu anaomba huku, anaomba huku pale, kila mtu hawezi kusikia maombi ya mwenzie. Lakini sio muombaji, yeye kazi yake ni kusikia unaomba nini? Aliye nyuma, baba. Baba. Otina na shoshondoburo baba. Huyu wa nini sasa? Huyu wa nini kwenda naye kwenye maombi? Akae na wenzio abaliko shoshondoburo huko. Wakae wenyewe basi, baba baba, awasikilizane. Kwa utafute moto mwenzio, partner wako awe moto. Akili zetu zikitiwa nuru. Angalia Luka. Luka sura ile ya 10. Luka sura ya 10 mstari wa 23. Mstari wa 23. Anasema hivi: akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi. Tuseme wote, heri macho yaonayo mnayoyaona nyinyi. Ndio. Macho yanayoona yanaona vitu vingine kabisa. Nimalizie hapo. Nimalizie hapo. Macho yaonayo, wakati Yesu akiwa na wanafunzi wake walikuwa wanabishana bishana naye sana. Kila ukimtazama walikuwa wanajua hakutoka kwa Mungu. Kwa sababu walisikia sana maneno ya Mafarisayo kwamba huyu sio wa Mungu, huyu hakutoka kwa Mungu, huyu anajiinua, huyu anataka ukubwa, huyu anataka nini. Sasa maneno yale ndio yamewajenga tangu wawe wadogo. Sasa ni Yesu alipowaita zile roho zilikuwa hazijatoka. Unajua roho zinatoka hatua kwa hazitoki upesi. Kwa hiyo walikuwa wanatembea na Yesu lakini hawamwamini. Kila akisimama wanaona wanamkosoa Yesu, haya hayatakupata. Wanabishana naye, akiwatuma wakati mwingine hawaendi, wanaanza kubishana wao kwa wao. Sasa hiyo akifa, kila saa anasema atakufa, akifa hujui kwamba biashara yetu itakuwa imeharibika. Sasa mbona hatuonekani nani atakayerithi? Akifa huyu atakayetuongoza mwingine nani? Hebu fikiria akifa, ndugu yangu, leo tunakula kwa sababu yuko. Sasa akifa utakula wapi? Wakati mitumbu yako ulishaiacha. Bora urudi ukavue. Mashauri yao yakawa kama ni watu wa dunia tu. Wanaenda na Yesu. Siku moja akaingia kwenye nyumba ya Simoni. Akasema, Simoni, ninalo neno nataka kusema. Akasema, sema mwalimu. Alikuwa anajua Simoni bado ni mfarisayo. Akasema mtu mmoja alifanya karamu. Sijui akafanya nini, akafanya nini. Akawasamee deni. Walimuuliza, wakamwambia alipokuja kahaba akakaa na Yesu, akamshikashika Yesu. Wale sasa wakasema, huyu angekuwa mtakatifu asingekubali huyu mtu amsogelee mzinzi namna hii, kahaba hivi amguseguse. Watu wote wanajulikana kila mahali huyu ni kahaba, alafu anamkaribisha. Huyu anasema huyu kweli hajaokoka, ana mapungufu.
Lakini hawasemi wazi wazi. Ni si kama unavyoona kunakuwa na mafarisayo kwenye makanisa hayo. Hata hapa tunao pia. Sasa Yesu akaendelea kumwacha yule mwanamke afanye anavyofanya. Alipomaliza mwanamke kufanya yale ambayo ameijia pale, baadaye akamwambia Simoni, ninalo neno nataka kusema. Akasema nenda mwalimu. Akasema mtu mmoja mkopeshaji alikopesha watu, mmoja dinari hizi, mwingine dinari hizi, mwingine dinari hizi. Walipokosa cha kumlipa akawasamehe wote. Katika wote nani atakayependa zaidi? Akasema mwalimu, bila shaka ni yule ambaye amesamehewa deni kubwa. Akasema umeamua haki. Simoni, unamwona huyu mwanamke? Nimekuja kwako sijapata hiki, sijapata hiki, lakini huyu amenipa hiki, amenipa hiki. Simoni, na mwalimu, nimekuja kwako sijaona hiki na hiki, lakini huyu mwanamke unayemwona, na kwa sababu deni lake ni kubwa, amesamehewa, na ndio maana amependa sana. Wale walijiona wenye haki kwa sababu ni wa zamani, maana unajua walitoka kwenye Sabato wanakwenda kwa Yesu, kwa hiyo wakafikiri wanajua maandiko, kuna kitu wanafahamu fahamu, wakawa na viburi fulani ndani, ingawa wanatembea na Yesu, hawakujua uwezo wa Yesu. Walimpima kulingana na vile walivyojifunza kwenye shule ya Mafarisayo. Sasa Yesu akawa anawatega kwa mifano rahisi tu, akamchukua mwanamke kahaba, ndio akamsamehe dhambi. Alafu kahaba akafanya vizuri kuliko wao. Walikuwa kuna vitu hawampi Yesu, hawaviachilii vyote, wanaachilia kidogo kidogo, wanamkaribisha lakini vizuri, wanalia jikoni, wanaleta vibovu. Yeye anawaacha tu, kuleni mshibe huko, hamna shida. Wanaleta vibovu. Yule mwanamke alipokuja akatoa, ni kahaba lakini akatoa vyote kwa sababu alipenda sana. Ndipo akawafundisha somo kwamba huyu ni bora kuliko nyinyi. Kuna mtu, kuna mahali unafika unajiona bora, sio bora. Ufarisayo ni mbaya sana. Unajiona bora kwa sababu ni wa zamani, sio una vitu. Kuna watu wana sifa sifa zao. Utamsikia mtu ana sifa anajigamba, mimi niko hivi na vile, mimi niko hivi na vile. Ndugu zangu, jishushe. Shuka tu chini, inakusaidia nini kujua na mimi niko hivi na vile? Ni wewe ni mfarisayo. Mafarisayo huwa ni watu hatari kwenye kanisa na huwa hawakosekani. Mshike jirani yako ambaye no zoko leo mfarisayo hivi. Simoni akamfundisha. Kwa nini nimekuja kwenye mfano huu? Mtu mmoja aniambie kwa nini nimesema mfano? Nyosha mkono wako. Jibia kwenye mic. Na dakika chache kabla sijamaliza, nataka mwanafunzi wa Biblia. Hakuna saa moja. Kwa nini nimekuja kwenye mfano? Nilikuwa ninasema nini kabla ya hapa? Nilikuwa nasema nini kabla ya hapa? Wewe si mwalimu wa Biblia bwana? Sasa nilikuwa ninasema nini kabla ya hapa?
Kwenye kanisa tuchague rafiki.
Kwenye kanisa tuchague. Kule Diogene mdogo kule nyuma. Naitwa nani sijui. Msikilize kidogo hapo Kwenye kanisa tuchague rafiki.
Tulikuwa kwenye mstari uliokuwa unasema heri macho mlionayo yaonayo katika Luka.
Katika Luka. Nilikuwa nazungumzia nini hasa specific? Mtu mmoja aniambie. Yes. Editon au kaka kule nyuma alinyosha mkono kule. Nani sijui? Filibert nani yule? Nani yule?
Juu ya mwanamke aliyetoa vyote akasamehewa.
Sawa. Hebu jibu kule tuone. Maiki iko moja tu. Amelala hawa Mafarisayo. Ehe, jibu tuone. Jibu kule Filibert, labda tuishie hapo. Hata maiki mkiziacha nimemaliza. Ehe.
Ulikuwa unazungumza Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, kila walipokuwa wanamtazama walikuwa hawamwamini. Ndio akasema heri yenu myaonayo, ambayo tumesoma katika Luka. Kwa hiyo hiyo ndio.
Sawa sawa. Macho ya mwanamke yalipoona alifanya nini? Alitoa? Yaani akaona hata cha kumpa hana, akaona machozi angalau amdondoshee alafu ampanguse kwa nywele. Ni kiwango cha juu sana cha utoaji. Amen.
Mafarisayo hawakuweza kufanya hivyo, na Yesu akawaambia, nimeingia kwenu, amkunipa hata maji ya kunawa miguu, amkunihesabu kwamba mimi ni mgeni wa thamani. Nyakati za Biblia kama mgeni ana thamani, anamwambia unamwekea maji anawe miguu. Tuliwahi kujifunza huko nyuma. Sasa huyu mwanamke hajaacha kumwagia machozi yake hapa. Hujanipa kitambaa cha kujipangusa, huyu kanipa nywele zake kanipangusa. Kwa hiyo akawaonyesha kwamba huyu ni bora kuliko wao. Lakini yule mwanamke aliona, macho yake yalitiwa nuru. Vile alivyokuwa anaviona zamani sivyo anavyoona sasa. Ukiona utatumika katika viwango, sio vya kulazimishwa tena, sio vya kukutana tuombe. Utaomba watu ukiwa mwenyewe, ungoje watu. Mtu ambaye macho yake hayana nuru anangoja watu, njoni tuombe, njoni tuombe, tukusanyike hapa. Hey. Maombi hayahitaji hata watu, yanahitaji uchungu. Ana akasimama peke yake, hakuna mtu kanisani, akalia kama vile kuna watu wengi, mpaka kuhani akasema, unalia nini? Acha, achilia mbali divai yako. Peke yako uhitaji company ya mtu, unamhitaji Yesu tu basi. Ujue mtu huyu macho yake yana